Mganga anakataa, anatukataa sisi wagonjwa, anatusukuma tuende Msalala au tuende Nyang'hurukuru kwa ajili ya tiba, hata iwe usiku hata iwe mchana, ni hivyo hivyo.
Nafika katika kijiji hiki baada ya kupata taarifa hizo kwa baadhi ya wanakijiji. Nakutana na Edward Elias ambaye ananisimulia kuwa mwaka jana alimpeleka mama ambaye alijifungulia njiani watoto mapacha katika zahanati hiyo, na mganga huyo Bahebe akasema watoto hao wako salama salimini, walale bila hata kuwapima chochote.
Tulilazwa pale, tulivyolazwa pale hatukuona huduma yoyote, mara kuwapima hakuwapima. Matokeo yake mmoja akatuacha muda wa saa 5 usiku, unaona, na ndoo sasa akaanza kusema hawa watoto kweli hawajakamilika. Mimi nikaona kweli dokta wetu ana mapungufu makubwa.
Inadaiwa ameshaitwa katika bodi ya afya lakini bado amekuwa mkaidi.
Tumeweza kumuita kwenye bodi ya afya ya wilaya Nyang'hwale, katusumbua. Dokta huyu ni jeuri na kweli malalamiko yake tumeyapata tangia mwaka jana, anasumbua wagonjwa na hakai kituoni.
Wagonjwa wanapokuja hapa wanakosa dawa, dawa zinaishia kwenye maduka ya baadhi ya watu binafsi, halafu mgonjwa akija hapa hata wale wenye kadi za CHF hawapati huduma.
Nafika katika zahanati hii na kumkuta mganga Bahebe, lakini hakunipa ushirikiano.
Utaondoka.
Sawa, mimi nitaondoka, haina shida.
Kwa hiyo unafanya makusudi? Unakuja kuhoji unatukimbia. Wewe ndio umetuajiri. Wewe ndio umetuajiri.
Ni baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale. Swala hapa nao linaibuka la mganga Bahebe ya kuwa ahamishwe kituo na kuletwa hospitali ya wilaya ya Nyang'hwale.
Akienda pale mama ambaye ana umri wa miaka 45 kama Agata Marugumba anaanza kugombezwa, mnazaazaa hata muda umeshaenda. Sasa la kuzaa si ni mimi na mume wangu, halimuhusu yeye daktari.
Wakumbuke sasa hivi tayari hii ni hospitali ya wilaya inafanya kazi. Watu wa Mwingiro wanakuja hapa. Sio kwamba atakuja atuletee madhara makubwa. Kwa nini asipumzike kwanza, aendelee kuchunguzwa kwanza, asifanye kazi?
Madiwani wanapewa angalizo juu ya maamuzi yao.
Masuala ya maamuzi kama haya yachukuliwe sawa, lakini yasivuke misingi ya kisheria, taratibu za kisheria zifuate, ili baadaye atakapoitwa mtu pale mbele ya mahakama na vitu kama hivyo, isije ikatokea kwamba sisi tuliluka stage mambo yakaja kuharibika. Kwa ushauri wangu ni huo tu.
Swala hili limetakiwa kushughulikiwa kwa haraka ili huduma nzuri kwa wananchi zipatikane.
Mimi kama mwenyekiti nilitamani sana kusikia kwamba fulani amefukuzwa, kwa sababu hatutaki watu wa namna hiyo, wanarudisha nyuma maendeleo ya wananchi wetu.